Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa tunaendelea kupeana faida mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kitabu chake kitukufu, katika juzuu ambayo tutasoma leo insha Allah Ta'ala, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj ameteremsha aya kwa kusema wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa 'ala an-nas faaqimu as-salata wa atu az-zakata wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii ni aya ya mwisho katika suratu Al-Hajj na ndiyo aya ya mwisho ya kufungia hii juzuu. Ndani ya aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha thamani ya Uislamu na nini maana hasa ya Uislamu, nini maana ya dini. Ndani ya aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mambo kadhaa wa kadhaa yanayotuonyesha kwa nini sisi tunatakiwa kujiproud kuwa Waislamu. Katika mambo hayo aliyoyataja ni kule kututajia kwamba mila yetu sisi ni mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahimu ambaye Mayahudi hudai wao Nabii Ibrahim ndiye mwanzilishi wa imani yao. Manasara wao hudai vile vile Nabii Ibrahim ndiye mwanzilishi wa imani yao. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Baqara kwamba Manasara wanasema Nabii Ibrahim alikuwa ni Myahudi, na Mayahudi wanasema Nabii Ibrahim alikuwa ni Myahudi, na Manasara wanasema Nabii Ibrahim alikuwa ni Nasara. Allah anakataa sema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Katika sura Ali Imran Allah anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan, Nabii Ibrahimu hakuwa Myahudi, wala nasraniyan, wala hakuwa Mnasara, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mtu aliyeepukana na ushirikina wote. Musliman ni Muislamu aliyenyooka, wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahim, kwa nini nyumati zote hizo, watu wa mila zote hizo wanang'ang'ania iwe Nabii Ibrahim ndiye babu yao mwanzilishi wa imani zao? Maanake mpaka ukiona hivyo ujue huyu mtu ana jambo huyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima, kwa nini iwe hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Nabii Ibrahim alikuwa ni umma. Umma maana yake hapa ni kiongozi wa kuigwa. Kiongozi wa kuigwa. Miongoni mwa mambo makubwa aliyofanya Nabii Allah Ibrahim katika kupambana na ushirikina uliopo katika zama zake, na baba yake ndo alikuwa mushriki mkubwa, mchonga masanamu hasa baba yake ndo anachonga ile masanamu, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tutasoma leo katika Suratul Anbiya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam namna alivyopambana katika kuitetea dini ya Allah peke yake. Siku katika masiku Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa anatafuta njia za kupambana na makafiri na kuwaeleza ya kwamba haya mnayoabudu si chochote si lolote. Ikifika siku kama siku ya Idi, mji mzima huwa unatoka unakwenda kwenye kiwanja hivi labda kusherehekea na hivi na hivi, kisha baadaye wanarudi mjini. Siku hiyo Nabii Ibrahim akamwambia, mimi leo sitoki, naumwa. Akabakia nyumbani. Kwa hiyo mji mzima wametoka wao, mbakia yeye. Wakiondoka Nabii Ibrahimu akiingia, akachukua shoka kubwa, faja'alahum judhathan illa kabiran lahum, akayavunja vunja masanamu yote, Akalibakisha sanamu moja kubwa. Hii ni katika njia za kufanya da'wa. Anafanya da'wa, anataka kuwaonyesha kwamba haya mnayoabudu si chochote lolote. Kayatia mashoka yote masanamu, kisha lile kubwa akalibakisha. Wakirudi wanafika katika nyumba yao ya ibada ambayo imekusanya masanamu mingi, wanakuta mapande mapande, lile kubwa moja limesimama. Man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalin, nani alofanya hivi? Au innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakasema hapa kuna mtu hapa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu huyo heshi kuwatajataja hawa miungu wetu, inawezekana ni yeye huyo. Qalu fatu bihi ala ayuni nnas la'allahum yajtahadun, mleteni hapa mbele za watu. Akiletwa Ibrahim alayhi salatu wasalam mbele za watu, wewe ndio ulofanya hivi? Ibrahim awaambia, hivi hapa kweli pana swali la kuuliza? Hivi nyinyi mkiona hapa pana swali la kuuliza? Mwaona hapa pana masanamu yamevunjika vunjika, na yaliyovunjika vunjika yote ni madogo madogo, kisha ili kubwa peke yake limebakia. Nyinyi hamuoni ishara kwamba huyu ndo kavunja enziwe? Hapa kuna swali. Jamaa wale waanza kutizamana wale. Ambia fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni hao walovunjwa vunjwa, kakuvunjeni nani nyinyi kama hawatakwambia ni wamvunja huyo. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumudh dhalimun. Wakakaa wakasema, do, sisi kweli watu madhalimu sana. Hii pointi anazungumza huyu jamaa. Hawa waulizeni sasa kama wanasema. Wenyewe kwa wenyewe wanamlizana pale. Lakini thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haula yantiqun. Kisha wakamrejea Ibrahim, akamwambia Ibrahim, wewe wajua kwamba hawa hawezi kusema, na wewe peke yako ndio ulibakia hapa, utatueleza. Washajiambia kwamba sisi ndio hatuna point. Kisha wakamrejea, shetani akawarudia tena. Ibrahimu akamwambia, sasa kwa nini mnaabudia kitu ambacho hakiwezi kusema? Hebu nijibuni swali sasa. Huyu ukimwambia kitu, ukimuuliza hasikii wala hawezi kukwambia chochote. Wamwabudia vipi? Wamuomba vipi? Ikawa ni trick ameitumia Nabii wallahi Ibrahim ya kuwalingania pale. Kayavunja vunja, wakamkamata, wakamtia katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha miujiza mikubwa. Nabii Ibrahim anatiwa katika moto, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Asema tukauambia moto kuwa baridi na salama. Usiwe baridi tupu, hakuna salama, hakuna amani. Uwe baridi na salama. Manake baridi nayo ikiwa kali vile vile yaweza ikamuua mtu. Baridi alafu kuna salama ndani yake. Atiwa ndani ya moto, wao wanaona tushammaliza huyo. Siku zinakwenda mpaka moto unakwisha. Ibrahimu huyo anapanda juu, anakuja juu. Hakuungua. Huyu ni Ibrahim alayhi salatu wasalam. Mengi yamepita katika zama zake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atutajia leo, asema wajahidu fillahi haqqa jihadihi, pambaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kutoa nafsi yake kusomesha watu, kutoa nafsi yake kupigania dini pale inapohitajika kupiganiwa, mwenye uwezo wa kutoa mali, yeye hana elimu lakini ana uwezo wa kuwasaidia wenye elimu wakasomesha au watu wakasome, apiganie dini, alimradi dini iende mbele. Haqqa jihadi, haki ya kupiganiwa kwake. Huwa jitabakum, Allah yeye ndo alokuchagueni nyinyi. Wama ja'ala alaikum fi dini min haraj, naye Mwenyezi Mungu hajakujalieni katika dini masheria mazito mazito, mambo ambayo hamyawezi. Chochote kilichowekwa katika sheria tunakiweza, chochote kile. Na ikitokezea mtu hawezi kwa sababu ya dharura ya ugonjwa, kaekewa njia nyingine ya kufanya. Kwa mfano, tumeambiwa tuswali kwa kusimama, sote tunaweza kuswali kwa kusimama, hamna mtu asoweza. Ikitokezea mtu anaumwa, kaambiwa swali kwa kukaa, wewe ruhusa ipo. Mimi siwezi kukaa, nikikaa pia kiuno kinauma, lala. Siwezi kulala, swali uwezavyo. Muhimu swali, kama huwezi pia kulala. Shaelewa vizuri. Almuhimu wewe madhali akili yako iko sawa sawa, swali hivyo hivyo. Shaelewa vizuri. Sasa haya mazingira Allah anasema ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, kisha akatwambia millata abikum Ibrahim. Hapa ni pahala pa kujivunia sisi. Kwa nini tujivunia sisi Uislamu? Kwa sababu ni mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa, tumekufunulia wahi wewe Muhammad, fuata mila ya Nabii Ibrahim. Mtume bora Nabii Muhammad anaambiwa afuate mila ya Nabii Ibrahim Kuna jambo tujivunie kwa hilo sisi. Ndio Allah tueleza hivi maksudi millata abikum Ibrahim. Hii ni mila ya Nabii Ibrahim. Au wote wanaojinasibisha Nabii Ibrahim sio sawa sawa. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Kwa hivyo millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Yeye Nabii Ibrahim ndiye aliyekuiteni nyinyi watu wa dini hii kwa jina la Uislamu. Sisi leo tunaita Uislamu kwa sababu ya Nabii Ibrahim. Sema hawa ni Waislamu muslimun waliojisalimisha kwa Mola wao. Min qablu, tokea huko nyuma. Liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nas. Allah akatupa amri sasa. Ndani ya Uislamu haitoshi mtu kuwa Muislamu jina akajisifu mimi Muislamu, dini ya Nabii Ibrahim kadha kadha, akajisifu we, lakini hamna kitu. La, Allah akataja vitu vinavyoonyesha ili Muislamu atimie, lazima avifanye vitu hivyo. Cha kwanza, faaqimu salata, simamisheni swala. Cha pili, waatu zakata, toeni zaka. Cha tatu, wa'tasimu billahi, shikamaneni nyote kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msigombane gombane, msifarakane farakane kwa sababu ambazo hazina msingi, ukabila, sijui nini, viji jambo jambo, vyama vya siasa, ikawa sasa maandamano, huyu anampiga huyu anampiga Muislamu mwenziwe, wanauana. Muislamu mwenziwe, timu za mpira sijui zinatofautisha, wasemeshani. Muislamu mwenziwe, alim wa'tasimu billah, ili wewe uwe na nafasi ya kujifakhiri mbele za watu, mimi Muislamu niliofuata mila ya Nabii Ibrahim. Basi jambo la kwanza hakikisha swala hazikupiti, fa aqimu salata. La pili, wa atu zakata, toeni zaka. Na tutakuja kutajiana pengine katika vipindi vingine insha Allah. Kuna zaka hakuna wanaoziweza isipokuwa wale ambao Allah amewapa mali fulani au kiwango fulani cha mali, lakini kuna zaka kila mmoja aiweza, wingi tuiweza, lakini hatuitoi. Inaitwa zakatul fitri, mwisho wa Ramadhani pale kila mtu atakiwa atoe pishi moja. Hayo ni masala muhimu, tutakuja kutajiana na lazima tutajiana, kwa sababu watu wengi wanaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu, madhambi makubwa hawaifanyi hiyo. Kisa nini? Asema zaka anatoa matajiri tu. Zakatul fitri hata mtoto mchanga atolewa. Shelewa vizuri eh? Aqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billah, shikamaneni nyote katika dini ya Mwenyezi Mungu, huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kwa hivyo makusudio na faida tunayotaka kupeana hapa, tujivunie Uislamu kwa mujibu wa mafundisho haya, ule Uislamu tuliopokea kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam. Lakini Uislamu si maneno matupu, Uislamu ni vitendo, na katika vitendo hivyo Allah katusaidia kwa mifano. Swala watu wazidumishe sawa sawa, isije ikawa Ramadhani tu tujaza misikiti hapa, baada ya Ramadhani hapa tukaanza kutafutana hapa. Shaelewa vizuri? Mko wapi jamaa? Ramadhani ishakwisha. La, fa aqimu sala, ili Uislamu wetu uwe na thamani, swala idumishwe. Wa atu zaka, wale wenye uwezo kutoa zaka, zaka watoe. Wa'tasimu billah, na tushikamaneni sote kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, si makabila, sijui tofauti za daraja, viwango vya maisha, sijui nini, rangi hizi zote hizi zisiwe sababu kabisa kabisa eti ya kugawana matabaka. Sisi hawa ni weupe, hawa ni weusi, hawa ni matajiri, hawa ni maskini. Vitu vyote hivi havina maana pesa mbili. Sote sisi ni Waislamu na sote sisi tunatakiwa tushikamane katika dini ya Allah. Wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.